Karibu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya Afya Bora hapa YouTube. Jina langu ni Dr. Mshani na leo nitakuletea somo linalohusu umuhimu wa kutumia kitunguu saumu katika kulinda afya zetu na kupambana na magonjwa mbalimbali. Kitunguu saumu mbali ya kutumika kama kiungo, tunaweza tukakitumia kama tiba. Yaani kitunguu saumu kinaweza kutumika kwa ajili ya kutibu na kupambana na matatizo mbalimbali ya kiafya yanayokabili miili yetu. Uwezo wa kitunguu saumu kutumika kama mmea tiba unatokana na upekee wa uwepo wa kemikali maalum na za kipekee katika mmea huu ambazo hatuzipati sehemu nyingine isipokuwa katika kitunguu saumu. Kemikali hizi hufanya kazi sawa kabisa na zile kemikali zinazotumika kutengenezea madawa ambayo tunayatumia katika kutibu na kupambana na magonjwa mbalimbali yanayosumbua na kushambulia miili yetu. Kemikali hizi adhimu ambazo tunazipata katika mmea huu wa kitunguu saumu ni zile za allyl sulfur pamoja na allicin. Kemikali hizi zina nguvu na uwezo wa kipekee katika kupambana na vimelea mbalimbali vinavyosababisha magonjwa kama vile vimelea vya fangasi, bakteria, minyoo pamoja na virusi. Lakini pia kemikali hizi zina nguvu na uwezo wa kipekee wa kubadili utendaji kazi wa mifumo mbalimbali ya mwili, hususan mfumo wa mzunguko wa damu. Sasa tuangazie ni magonjwa yapi ambayo matumizi ya kitunguu saumu yanaweza yakatusaidia kuondokana nayo na kuyatibu kabisa. Kwa vile kitunguu saumu kina uwezo wa kuangamiza vimelea mbalimbali vinavyosababisha magonjwa kama virusi, minyoo, fungus pamoja na bakteria, tunaweza tukatumia mmea huu kutibu magonjwa mbalimbali yanayosababishwa na vimelea hivi kama vile yale ya fungus, magonjwa ya kuharisha, vidonda vya tumbo, mafua pamoja na magonjwa mengine mengi ambayo husababishwa na vimelea hivi. Jambo la pili, uwepo wa kemikali ya allyl sulfur katika kitunguu saumu kuna kipa kitunguu hiki nguvu na uwezo wa kipekee kabisa wa kuweza kupambana na matatizo ya saratani, yaani kansa. Kemikali hii ya allyl sulfur ina uwezo wa kuzuia na kudhibiti ukuaji wa seli za kansa mwilini. Jambo la tatu, kitunguu saumu husaidia kupunguza kiwango cha rehemu au cholesterol katika miili yetu. Kama tunavyofahamu, kuzidi kwa kiwango cha rehemu au cholesterol katika miili yetu ni hatari kiafya, kwa vile inapokuwa kwa wingi, cholesterol hii au rehemu hii husafiri katika mishipa ya damu katika mfumo wa mabonge mabonge, jambo ambalo linaweza kusababisha mabonge haya kukwama katika mishipa ya damu na kupelekea mtu kupata kiharusi. Kwa hivyo basi, matumizi ya kitunguu saumu hutuepusha na tatizo la ongezeko la rehemu au cholesterol katika miili yetu. Nguvu na uwezo wa kitunguu saumu katika kupambana na tatizo la ongezeko la cholesterol katika miili yetu inatokana na uwepo wa kemikali adhimu kabisa ya allyl sulfur, kemikali ambayo huzuia mfumo mahususi unaohusika kwa ajili ya kutengeneza cholesterol mwilini. Na jambo la mwisho na la muhimu ni kwamba kitunguu saumu hutusaidia kupambana na matatizo mbalimbali yanayokabili mzunguko wa damu. Matatizo kama shinikizo la damu pamoja na kiharusi huweza kutibiwa vyema kabisa endapo tutaweka mazoea ya matumizi ya kitunguu saumu kwa kila siku.
Uwezo wa kitunguu saumu kutibu na kupambana na matatizo yanayokabili mzunguko wa damu unatokana na uwepo wa kemikali hii ya allyl sulfur, kemikali ambayo huzuia utengenezwaji wa cholesterol kwa kiwango kikubwa katika mwili. Cholesterol ambayo ndiyo chanzo hasa cha matatizo mbalimbali yanayokabili mfumo wa mzunguko wa damu, yakiwemo yale ya shinikizo la damu pamoja na kiharusi. Tuangalie namna gani tunaweza kuandaa kitunguu saumu kama mmea tiba. Kitaalamu inashauriwa kwa kitunguu kibichi ni vyema kutumia vipande 5 mpaka 8 kwa kutafuna kwa siku. Kwa kuwa ladha ya kitunguu saumu si nzuri mdomoni na inaweza ikaleta ugumu kwa mtu mwingine kuweza kutafuna kitunguu saumu. Pia unaweza ukakiandaa kitunguu saumu katika mfumo wa maji, yaani juisi maalum ya kitunguu saumu ambayo tunaiandaa kwa njia za kawaida kabisa kama tunavyoandaa juisi nyingine. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua kitunguu kibichi na unakiponda ama kukisaga, unakichanganya na maji kidogo na unachuja maji yake. Baadaye unaweza ukayatumia maji yale kwa kunywa kwa kiwango cha vijiko 2 mpaka 4 vya chai mara 3 kwa siku. Yaani asubuhi unakunywa vijiko 2, mchana unakunywa vijiko 2 na jioni unakunywa vijiko 2. Huu ni utaalamu. Asante kwa kutazama video hii. Usisahau kusubscribe, kushare video hii na kutoa maoni yako. Asante.